Wakati Al-Hikma Foundation ikijiandaa kuandika ukurasa mpya wa faraja na matumaini kwa kuwezesha vijana 130 kwa pamoja mapema mwezi ujao huko Gaza, upepo wa bahari njema tayari umeanza kuvuma kutoka ardhi hiyo iliyojaa simanzi na subira. Mwishoni mwa mwezi huu, Gaza ilishuhudia tukio la kipekee na la kutia moyo ambapo wanandoa 300 walifunga ndoa kwa pamoja katika sherehe iliyobeba maana kubwa kuliko ilivyoonekana machoni. Ni tukio lililodhihirisha kwamba japokuwa anga la Gaza limegubikwa na mawingu ya majaribu, bado jua la matumaini halijazama. Penye maumivu palichanua tabasamu na penye vifusi vya vita palisimama minara ya mapenzi na ujenzi wa familia. Chambilecho Waswahili, bahari haikosi mawimbi, lakini pia haikosi pwani ya kutua. Na sasa, huku kumbukumbu ya tukio hilo ikiwa bado ni mbichi mioyoni mwa wengi, Al-Hikma Foundation nayo imejipanga kuendeleza mwanga huo kwa kuwawezesha vijana 130 kuingia katika maisha mapya ya ndoa. Jambo la kuvutia zaidi ni kwamba taasisi hiyo itabeba gharama zote za mahari, ikiwavusha vijana hao kutoka mlango wa matarajio hadi ukumbi wa maisha mapya. Matukio namna hii ni matukio nadra sana kutokea duniani, ambapo huko Gaza hii ni mara yao ya pili wanafanya tukio hilo, wakati Tanzania Al-Hikma Foundation wanafanya kwa mara ya 4 mutawalian. Huu ni ushindi wa dhamira thabiti na maono ya mbali kwamba kujenga jamii bora huanza kwa kujenga familia imara. Mipango kama hii ni zaidi ya sherehe, ni mkakati wa makusudi wa kuokoa vijana dhidi ya mawimbi ya upotovu na kuwatoa katika limbi la uzinzi, sanjari na kupanda mbegu ya maadili ili kesho ivune kizazi chenye heshima na misingi madhubuti. Wenzetu wa Gaza wamefanya tukio hili kwa mara ya pili mwaka huu na Al-Hikma Foundation inatarajia kulifanya kwa mara ya 4, ishara kuwa hata katikati ya dhoruba jahazi la maadili linaendelea kusafiri. Hakika anayeotesha ndoa huotesha jamii na anayejenga familia huijenga taifa. Gaza inaendelea kutufundisha kuwa matumaini hayauliwi na vita na kwamba mapenzi ya halali daima hupata njia ya kuchanua hata kwenye ardhi iliyochoka kwa majonzi. Abdullahi Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.